Sehemu waziri huyu hapa, njoo teta naye, ongea hata Kisambaa atakuelewa. Haya, mzee wetu wa mwisho.
Soni oye! Tunadai matokeo yake ni mwaka 2015, lakini baada ya kuingia kwenye udiwani ule ilitokea changamoto. Kuna mwezi Novemba fedha zile hazijalipwa. Baadhi ya madiwani wa halmashauri wamelipwa fedha zile, lakini sisi wengine tukawa hatujalipwa. Tunapojenga hoja kwenye vikao tunaambiwa mtalipwa kwa awamu, kila baada ya mwezi mzima mnalipwa wawili aidha watatu. Tukaenda hivyo mpaka tumetoka kwenye udiwani, fedha zile hazijalipwa. Imefika mahali tumetoka kwenye udiwani mwezi wa 6 ule na mwezi wa 7 na wa 8, fedha zile nazo hazijalipwa. Tukiuliza tunasema deni lile limepelekwa serikali kuu. Ninachoamini mimi, kwa sababu nilikuwa diwani pale, halmashauri ndio ilikuwa inalipa madiwani kwa kipindi kile, serikali kuu ilikuwa bado haijachukua dhamana ya madiwani. Sasa hivi tukiambiwa fedha ile tumepeleka serikali kuu itulipe sisi, ni kuonyesha kabisa kwamba hapa kuna ubabaishaji kwenye masuala ya malipo, wakati tumeshapewa posho za miezi 60 ambayo ni miaka 5 ambayo tumepewa mafao yetu, lakini kwenye posho zetu za mwisho wa mwezi tumepewa posho za miezi 56. Kwa hivyo naomba mheshimiwa, kwa ujio wako huu, najua wewe umekuja kutibu haya majeraha. Naomba leo, kwa sababu mkurugenzi yupo mwenye dhamana ya halmashauri ile, kwa kipindi kile alikuwa afisa mipango, lakini kwa sasa amekuwa mkurugenzi kamili. Naomba leo nipate majibu, fedha zile nitazipata kwa mtindo gani? Nashukuru, asante.
Mkurugenzi, baki hapo hapo. Mkurugenzi uko naye hapo hapo. Mkurugenzi, mwambie anapata lini fedha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulifanya uhakiki wa madeni yote ya watumishi na ya wananchi wengine na waheshimiwa madiwani waliopita, na juzi deni la mwisho lilikuwa tulipewa na wenzetu wa benki ya NMB, tumewalipa. Sasa la kwake hajalipwa, niombe mkuu nilichukue niende naye nikalihakiki pia.
Haya, sogea pembeni, anasema tayari fedha anayo. Nenda, nenda. Ninyi mmekaa na deni mpaka mmesubiri ziara, eh? Haya, Bumbuli oye! Sasa ndugu zangu, niwaombe mambo mawili. Jambo la kwanza, mko na mbunge makini na hivi sasa hivi yuko nyumbani, yuko hapa hapa jimboni. Kwa wale ambao pengine walikuwa bado hawajajiandaa kusema na kuandika, mtaifikisha kwa mbunge. Huyu mbunge rafiki yangu sana, atanifikishia, atafikisha kwangu moja kwa moja. Ukiandika hoja yako, andika na namba ya simu. Lakini la pili, niwaombe tena tuendelee kudumisha amani. Haya mambo haya yote haya, hizi ndo kazi ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan ametutuma. Hii ni ziara ya kwanza, lakini tutaendelea kufuatilia haya maelekezo ambayo tumeyatoa. La tatu, naomba mtambue uwepo wa ndugu zetu wote ambao tuko kwenye msafara. Tuko na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Mheshimiwa mwenyekiti, tuko naye huyo hapa. Sogea hata upunge mkono. Mpeni mic hata aseme CCM oye, wasikie sauti yake.
CCM oye! Dr. Samia oye! Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, tuko na waziri wa mifugo na uvuvi Daktari Bashiru Ali, mpe wamsikie hata sauti.
Soni oye! Dr. Samia oye!
Tuko na waziri wa maliasili na utalii.
Soni oye! Bumbuli oye! Daktari Samia oye! Daktari Mwigulu oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi hapa Soni ni nyumbani, ndio maana ulikuwa unaona na chati chati na watu humu. Mimi hapa ni nyumbani, kwa hiyo tunaendelea na mazungumzo. Asante sana.
Haya, tuko na naibu waziri wa ujenzi. Kuna jambo la barabara lilijitokeza. Mheshimiwa naibu waziri wa ujenzi, tuambie kuhusu barabara.
Soni oye! Bumbuli oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuhusu barabara za Lushoto na hasa halmashauri ya Bumbuli. Mheshimiwa Waziri Mkuu na wanasoni, moja ni kwamba Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS Tuna mpango wa kupanua barabara ya kutoka Mombo Soni hadi Lushoto. Tumeshakamilisha usanifu, kwa hiyo tunatafuta fedha ili tuweze kuipanua iweze kuwa katika viwango vya barabara ambazo tunazijenga sasa hivi, kwa sababu hii imekuwa ni nyembamba sana na ni hatarishi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la pili ambalo naamini wanabumbuli wanalisubiri sana, tuna barabara hii ambayo inaanzia hapa Soni kwenda Bumbuli, Dindira hadi Old Korogwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan alishatoa kibali cha kuanza kuijenga barabara hii pande mbili, upande wa kuanzia Soni na upande wa kuanzia Old Korogwe. Na kimsingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishaitangaza hii barabara, lakini mkandarasi akawa ameenda juu sana. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho ya mazungumzo na mkandarasi ili aweze kuanza barabara hii, na wakandarasi ni wawili, mmoja ataanzia Soni, mmoja ataanzia Old Korogwe. Anayeanzia hapa Soni atakwenda kilomita 22 kama alivyoomba Mheshimiwa Mbunge, na ndizo kilomita ambazo zilitangazwa. Na kwa upande wa Korogwe kule tutaanzia pale wanaita kwa Meta, pale ambapo wakati tunaenda kwa Mndolwa kulikuwa na junction inayopanda pale. Tutaanzia pale kwa Meta na tunajenga kilomita 9.3 kwa Meta hadi kwa Shemsi. Kwa hiyo barabara yote imeshasanifiwa kilomita zote hizi 72. Baada ya kukamilisha hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, itakuwa sasa ni kukamilisha kipande kilichobaki. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante, nadhani tumepata majibu ya barabara ambayo mlikuwa mnataka kuisikia. Tuko na waheshimiwa wabunge, tajeni hata majina. Waheshimiwa wabunge, tajeni majina tu, tuna mkutano mwingine mbali kule Mlalo.
Soni oye! Mama Samia oye! Waziri Mkuu safi! Kwa jina naitwa ndugu Charles Jacob Sungura, mbunge wa jimbo la Handeni.
Asante.
Bumbuli oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Mbunge wetu Sheikh Ramadhani Hamza Singano safi! Naitwa Twaha Mwakioja, mbunge wa jimbo la Mkinga. Asanteni sana.
CCM oye! Lushoto oye! Kwa majina naitwa Mariam Mungula, ni mbunge wa viti maalum wafanyakazi. Asante.
Bumbuli oye! Dr. Samia safi! Dr. Mwigulu oye! Naitwa Charles Mhando Njama, mbunge wa Korogwe mjini. Karibuni Korogwe.
Haya, kwenye msafara wetu tuko na viongozi wa dini wametuombea dua. Ni nzuri tukitambua uwepo wenu na tuwape heshima yenu. Wametuombea sala, wametuombea dua, wametufungulia mkutano huu, mikutano tunaofanya. Lakini na nyie hata tusikie sauti zenu tu. Ninyi huwa mkitamka neno la baraka tu inakuwa hivyo hivyo.
Bwana asifiwe. Asalamu alaikum.
Amen.
Tunakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naitwa Askofu Dr. Msafiri Mbilu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, mkoa wa Tanga. Karibuni sana.
Asante kwa sala baba.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Padre Gaspar Shekigenda, ni mwakilishi wa askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Asante, karibu Waziri Mkuu.
Amina. Asante sana kwa
Mimi naitwa Mchungaji Yohana Maka, niwatakie baraka za Mungu kuingia na kutoka, tuendelee kudumisha umoja na katika nchi yetu.
amen. Basi tunashukuru sana. Nimemwona rafiki yangu babangu hapo. Mmemsikiliza amesemaje babangu?
Mimi nikisema sana hapa panashika,
Sema sana panashika.
niongee tu.
Haya, amesema akisema sana panashika. Katibu, mtafutie hata nani ajiandae na mwezi mtukufu. Mpelekee kiasi hapo. Katibu Rei yuko wapi? Katibu yuko wapi? Ah, nimeshakuona. Hebu mpatie aanze maandalizi ya mwezi mtukufu bwana. Basi ndugu zangu wanasoni, tunawashukuru sana. Tunawatakia kila laheri. Mkurugenzi, tuna mradi wa Samaka wa maji umeshafika 40%.
Ongezeni kasi ya utekelezaji. Mradi wa Kisiwani umefikia 60%, ongezeni utekelezaji. Mradi wa Mlingano umefikia 85%, ongezeni nguvu ya utekelezaji. Na mradi wa Kwendiwa 20% na kule Funta iongezeni nguvu ili tuendelee na tuongeze kasi ya utekelezaji. Na ndugu zangu wanasoni, tunawashukuru sana. Sisi tuacheni tuendelee, bado tuna mkutano mmoja, lakini haya yote ambayo tumeyachukua tutafanyia kazi. Mheshimiwa kaka mkuu, sogea hapa nipate namba yako. Basi Mungu awabariki, asanteni sana na jioni njema.
Na mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo waziri mkuu anahitimisha mazungumzo yake na wanasoni wakazi wa Bumbuli hapa katika mji wa Soni, ambapo alikuwa akizungumza nao katika mkutano wa hadhara. Na sasa safari yake inaendelea, na sasa uelekeo utakuwa ni katika eneo lingine, lakini baadaye tutakuwa pale Mlalo ambako atashiriki katika uwekaji wa jiwe la msingi na ufunguzi wa shule ya Amali ambao ni miongoni mwa shule muhimu kabisa ambazo zimejengwa katika eneo hilo. Basi endelea kufuatilia matangazo haya, na hapo baadaye tutajiunga nawe tena kukuletea matangazo pale ambapo waziri mkuu atakuwa. Mimi ni